Mzigo sawa ni mzito, familia inakutegemea sana. Wadogo zako wanahitaji kwenda shule, ndugu zako pia ukiangalia wana uhitaji wa msaada wako mkubwa sana. Lakini ishu ya mahusiano, ndoa, mapenzi ni kitu ambacho huwezi ukakikwepa. Haijalishi wewe ni gaidi kiasi gani, haijalishi wewe ni dikteta kiasi gani, lakini kwa mapenzi watu wengi wamekuwa wakitulia wakiwa kama maji mtungini tuli. Unamshangaa Idi Amin alipokuwa akifika kwa mtu ambaye amemzimia, yani unashangaa hata ugaidi wake unaondoka. Saddam Hussein, watu wengi ukiangalia hata maraisi, kuna watu wametendwa, mabilionea wametendwa, kama Jeff Bezos ametelekezwa, ameachwa na mke wake. Kumbe mapenzi ni kitu ambacho kinauma usipokuwa makini. Kwa nini mapenzi yanauma? Kwanza, watu wengi huwa wanazama kichwa na miguu, wanategemea mapenzi ndio kila kitu, lakini kumbe mapenzi ni sehemu ndogo ya maisha yako. Maisha yako yanaongozwa na ndoto yako, halafu mapenzi ndo yanafuata. Mapenzi yafanye kama mtoto wa maisha yako. Kivipi? Kwanza, tanguliza malengo kwenye maisha yako. Ukishaweka malengo, utavuta mtu sahihi kwenye maisha yako. Ukishamvuta mtu sahihi, sasa ataenda kulingana na malengo na matarajio yako na maono yako ulionayo. Ukishajiwekea malengo, utamfanya mwanamke atakayekuja aanze kufuata yale malengo, na wewe utaishi maisha yako yote ukipambania yale malengo. Kwa hiyo yale mawazo ya kuanza kuhisi mwanamke fulani amepita bana, nimempenda. Mwanaume fulani bana, kwa nini huyu nisiwe naye bana, nikamnyang'anya hata mtu fulani. Mwanamke fulani huyu, kwa nini simnyang'anye nikamiliki mimi? Hayo mawazo yanaondoka. Unapojiwekea malengo, unapokuwa na kitu chochote unakifanya, hicho kitavuta mawazo yako yazidi kuwa na focus, kitakufanya, kitakeep busy, uzidi kujua kwamba mimi nisipofanikisha jambo fulani basi nitarudi nyuma. Kumbuka hapa duniani lazima upambane kwamba kila siku ya Mungu fanya jambo ambalo linaboresha maisha yako. Na hiyo ni nzuri kwa sababu mapenzi ukiyaendekeza yakaendesha maisha yako yataharibu kila kitu. Watu wengi waliofilisika wamechukua mapenzi wakayaweka kwenye biashara, wamechukua mapenzi wakayaweka kwenye miradi yao, wamechukua mapenzi wakayaweka kwenye mfumo wa maisha yao, wamechukua mapenzi wakayafanya ndo baba, ndo mama, ndo mama mkwe, ndo bibi mkwe, ndo babu, ndo bibi. Wameambulia kufilisika kabisa. Mapenzi yawe ni sehemu ndogo ya maisha yako ambayo ni kwa ajili ya kustarehesha maisha yako, mwili wako, afya ya akili, lakini sio kwa ajili ya kuendesha maisha yako. Na hapo utakuwa mtu mkuu, utafanikiwa sana, utabarikiwa, utakuwa ni nyota wa mchezo, na hutoendeshwa, utaendesha kila mtu. Hata kutawala, utatawala. Asante sana kwa kuangalia. This is Johaness John. Na kama huja subscribe, mimi nakuomba subscribe, share, comment, like. Na hiyo hautojutia kabisa. Mimi nakwambia, nakupa uhakika, lazima ufanikiwe, lazima ufike mbali, lazima uwe mtu mkuu, na hakika nyota yako itakaa na utakuwa mkuu. Asante sana kwa kuangalia, na mapenzi hayatokusumbua kamwe, bali wewe utayasumbua na atahangaika kwa ajili yako, ila wewe utahangaika kwa ajili ya mapenzi. Asante sana. Thank you.